Leo bwana, mzigo wetu unaanzia hapa katikona, tunaona kuna mabinti hapa anawashiwa moto kinoma noma na huyu mshikaji bwana. Siwezi amini kwamba huyu dingi alikuwa anadai chakula hichi cha mpika ni chakula kibaya kinoma noma. Kwa moja kwa moja kama amechukua kile chakula na kama amemwagia nani? Amemwagia huyu binti bwana. Siwezi amini kwamba huyu mshikaji ana madharau kinoma noma na huyu mshikaji ni mnyanyasaji hadi sio poa bwana. Mshikaji kama ameondoka zake na kama amewacha pale watoto wakiwa na huzuni kinoma noma bwana. Na mzigo wetu unaenda kwa jina la baba mwenye roho mbaya. Basi bwana, rasmi mzigo unaanzia hapa katikona, tunamuona huyu mshikaji anaenda kwa jina la Matias hapa, na moja kwa moja ni kwamba alikuwa nani? Alikuwa na huyu hapa mke wake. Uweze amini kwamba mshikaji alikuwa anawashiana moto kinoma noma na huyu mwanamama bwana. Uweze amini kwamba mwanamama alikuwa anadai kuwa mshikaji aweze kufanya aweze kutoa hela watoto waweze kwenda shuleni, lakini ndivyo ni kwamba mshikaji alikuwa anadai yeye hana hicho kiasi cha fedha cha kuweza kuwapatia watoto waweze kwenda shuleni bwana. Sio vizuri unavyofanya hivyo, lakini mshikaji unaambia alikuwa anajeuri kinoma noma, hakutaka kumsikia mke wake bwana. Kama ameamka pale na kama ondoka zake. Na wakati huo tunamuona huyu dogo anaenda kwa jina la Anita, na huyu dogo ni yatima hapo alipo bwana, na hapa anaishi na mjomba wake, lakini uweze amini kwamba mjomba wake hawapendi hawa watoto hata kidogo bwana. Sasa basi moja kwa moja ni kwamba dogo Anita kama ameenda kumkumbatia nani? Akawa ameenda kumkumbatia huyu mwanamama. Basi bwana, tunaona ni kitime fulani hivi tunamuona Anita akiwa na nani? Akiwa na huyu dogo anaenda kwa jina la Feu bwana. Uweze amini kwamba akawa anapiga zao msosi hapa, na moja kwa moja ni kwamba Anita akawa anamwambia Feu aweze kula chakula haraka haraka aweze kwenda shule, lakini Feu akawa anadai kuwa tunaenda shule kufanya nini wakati shuleni kwenyewe hatujaweza kulipa ada. Akasema wewe twende hivyo hivyo. Akasema hapana, kila siku mwalimu anatuambia tuje na mjomba ili aweze kulipa ada, lakini ndivyo ni kwamba mjomba hataki kwenda hata shuleni bwana. Afu nataka bado tuendelee kwenda shuleni. Tuendeje shuleni wakati hatuna ada? Lakini ndivyo ni kwamba Anita alikuwa na msimu mdogo wake aweze kwenda wapi? Aweze kwenda shuleni hivyo hivyo bwana, hata kama anadaiwa ada. Maana ndivyo ni kwamba hilo swala alimwambia mjomba wao, lakini ndivyo ni kwamba mjomba wao alizingatia hilo swala hata kidogo. Na uweze amini baada ya muda ni kwamba alitimba zao shuleni na waliwashia moto kinoma noma na mwalimu. Mwalimu akawa anadai vipi nyie? Ina maana huyo mjomba wenu ndiye anajeuri kiasi hicho? Nishawaambia ada yenu imeshaisha nyie, lakini mbona msikii? Lakini Anita akamwambia nimejitahidi kumwambia mjomba, lakini ndivyo ni kwamba mjomba hatusikii hata kidogo bwana. Akasema kama mjomba wenu hasikii basi kuanzia leo sitaki niwaone hapa shuleni. Sasa uweze amini kwamba Anita pamoja na mdogo wake wakawa wamepiga magoti pale kumuomba mwalimu aweze kuwasamehe bwana. Maana ndio hivyo ni kwamba wenyewe hawana makosa, ni vile tu mjomba wao hataki kuwapa nini, hataki kuwapa kiasi cha fedha. Uweze amini kwamba mwanamama yeye mwenyewe ni mwanadamu bwana, aliweza kufanya, aliweza kuwaelewa mabinti na akamwambia hivi kuwa waweze kujitahidi waweze kumleta nani, waweze kumleta babao siku ya kesho bwana, ili mradi aje afanyeje, aje alipie ada zao bwana. Na baada hapo moja kwa moja ni kwamba Anita pamoja na mdogo wake akawa ameweza kuondoka zao na akawa amemwacha pale mwalimu akaendelea na shughuli zake za kawaida bwana. Basi bwana, tunaona ni kitime fulani hivi cha jioni tunamuona mwanamama hapa kama ametulia zake na mshikaji naye alikuwa ametulia zake. Wakati mmoja kwa moja tunamuona Anita pamoja na nani, pamoja na Feu akawa amekuja kuongea na nani, akawa amekuja kuongea na Dingi hapa at least aweze kuwalipia ada ya shuleni, maana shuleni anasumbuliwa kinoma noma bwana senda. Lakini uweze amini kwamba Dingi bado alikuwa ni kaksi kinoma noma, unamwambia mshikaji huyu hapendi hawa watoto hata kidogo, lakini ni watoto wa dada yake hawa. Ni kwamba dada yake anapopoteza maisha alimwachia watoto hawa aweze kuwalea, na uweze amini kwamba hizi mali zote zenye mshikaji hapa anazo ni za nani? Ni za hawa watoto bwana senda. Ni kwamba dada yake alikuwa na pesa kinoma noma, kwa kabla hajafa zile mali zote aliziacha mikononi mwa nani? Mwa huyu mshikaji. Lakini uweze amini kwamba mshikaji baada ya dada yake kuweza kupoteza maisha amekuwa wajali hawa watoto, anawanyanyasa na watesa kama unavyoona hivyo, hawalipii ada ya shuleni. Ni kwamba watoto wanateseka kinoma noma bwana. Na hapo alikuja kumwambia hilo swala la ada, sasa unaambia aliwawashia moto hadi sio poa bwana. Akamwambia waweze kufanya waweze kuondoka zao hapa, hataki usumbufu hata kidogo bwana. Na hichi kitendo mwanamume kilikuwa kinamuuma kinoma noma, yani anamshangaa mume wake, ni kwamba mume wake amebadilika kinoma noma, yani kwa mume wake amekuwa na roho mbaya hadi sio poa bwana. Na leo hii uweze amini kwamba mwanamama alishindwa kuvumilia kabisa, akasema Matias, sio vizuri unavyofanya bwana. Wamekosea nini hawa watoto? Kweli hadi unashindwa kuwalipia? Sio vizuri unavyofanya hivyo. Sasa uweze amini kwamba Anita pamoja na mdogo wake ilibidi wafanyeje, waweze kuwapisha hapa mshikaji pamoja na mke wake waweze kumalizana. Lakini mshikaji na yenyewe likali limeinuka zake, hilo likali limefanyaje, likali limeondoka zake bwana. Lakini hichi kitendo mwanamama kilikuwa kimemkela hadi sio poa bwana. Basi bwana, tunakuja upande wa pili tunamuona Anita pamoja nani, pamoja na mdogo wake bwana. Sasa uweze amini kwamba Feu akawa anamuuliza Anita, mbona mjomba anatuchukia kiasi hichi? Lakini Anita akamwambia usijali mdogo wangu bwana, kwamba mjomba hatuchukii, huenda kweli hana pesa. Akamwambia hana pesa kivipi bwana? Maana toka muda mrefu tumemwambia masuala ya ada, lakini ndio hivyo, ni kwamba anatuchukia sisi, hataki hata kutusikia. Lakini moja kwa moja ni kwamba Anita alikuwa na jukumu la kuweza kumtuliza mdogo wake bwana. Maana ndio hivyo ni kwamba dogo anaona kama mjomba wao hawapendi hata kidogo. Haiwezekani swala la ada ya shuleni anawanyanyasa kiasi hicho. I say ilikuwa ni hatari bwana. Basi bwana, tunaona kitambo fulani hivi tunamuona nani? Tunamuona Anita kana anaosha zake hapa vyombo. Na wakati moja kwa moja kama ametimba nani? Ametimba hapa mwanamama bwana. Sasa akamwambia Anita tunaosha vyombo? Akamwambia ndio nipo kuosha vyombo. Akamwambia usijali bwana, kuhusu lile swala la mjomba wako wewe achana nalo bwana. Kwa mimi nimejitahidi kadri ya uwezo wangu, nimeenda kuazima kiasi cha fedha kwa rafiki yangu hapa niweze kuwalipia nusu ya ada bwana, ili mradi muendelee na masomo, maana hii kukaa nyumbani sio vizuri. Nimejitahidi kuongea na mjomba wenu, lakini ndivyo ni kwamba mjomba wenu hataki hata kusikia hilo swala la kuwalipia nyie ada bwana. Kwa hiyo nimejitahidi kadri ya uwezo wangu, nimepata hichi kiasi cha fedha na kuomba bwana upate kuchukua hichi kiasi cha fedha na uende ukampelekee mwalimu bwana. Kiasi kingine kilichobaki basi moja kwa moja tutafanyaje? Tutaweza kumpatia tena mwalimu bwana. Siwezi amini kwamba mwanamama kama amejitahidi.
Kadi ya uwezo wake, akawa ametafuta kiasi cha fedha na akawa amempatia nani, akawa amempatia Anita hapa aenda akapunguze shuleni bwana. Sina kama mwahidi kuwa akipata kiasi kingine cha fedha basi moja kwa moja wataweza kulipa hicho kiasi cha fedha chenye wanadaiwa huko shuleni. Basi bwana, uweze amini, baada ya muda tunamuona nani? Tunamuona Anita hapa kana ananyosha zake nguo za shule, akawa amechukua na za mdogo wake pale, akawa amezipiga pasi pale na kila kitu akawa amekiandaa pale ili mradi kesho aweze kwenda wapi, aweze kwenda shuleni bwana. Baada hapo uweze amini kwamba Anita akawa amekaa zake hapa kitandani, akawa amemuomba Mungu pale kabla ya yote, na mwisho wa siku akawa amepumzika zake ili mradi kesho aweze kuwahi zake shuleni. Lakini uweze amini kulivyokucha ni kwamba mwanamama alikuwa amepika mandazi bwana, akamwambia Anita ni kwamba kile kiasi cha fedha kile chenye nilikuwa nimekuambia siku ya jana uende ukakipeleke shuleni please, na ukihitaji kile kiasi cha fedha bwana. Kwa hiyo kinachotakiwa hapa inabidi wewe mwenyewe uweze kuchukua mandazi uende ukafanye, uende ukauze kule barabarani bwana. Maana ndio hivyo ni kwamba mjomba wako amegoma kabisa kuweza kufanya, kuweza kutoa pesa humu ndani. Kwa hapa tulipo hatuna pesa yoyote ya kula. Kwa hiyo inabidi uweze kuchukua mandazi na uende ukauze. I say uweze amini kwamba mwanamama alichoamua kufanya ibidi apike zake mandazi na aweze kumpatia Anita aende akauze barabarani huko mandazi. Maana ndio hivyo ni kwamba mshikaji amegoma kabisa kutoa pesa ya nini? Pesa ya kula bwana. Na huyu mwanamama hapo alipo hana kazi yoyote. Kwa hiyo ndio hivyo ni kwamba aliamua afanye maamuzi hayo kuweza kumpatia nani? Kumpatia kideri Anita aende akauze mandazi huko barabarani. Uweze amini kwamba Anita alikuja zake huko barabarani kwa ajili ya kuuza nini? Kuuza hayo mandazi bwana. Sina kana pishana na wanafunzi wenzake pale. I say uweze amini kwamba Anita akawa anaonea wivu kinoma sana wanafunzi wenzake, maana wenyewe kwao maisha yao ni mazuri bwana. Muda wote wanaenda shuleni, lakini yeye ndio hivyo ni kwamba muda wa kwenda shuleni ndio hivyo ni kwamba anafanyaje? Anauza zake mandazi bwana. Na Anita akawa anaendelea na shughuli zake, lakini ndio hivyo ni kwamba alikuwa anaonea wivu hadi sio poa bwana, noma sana. Basi bwana, uweze amini tunaona ni kitime fulani hivi tunamuona mwanamama hapa, na leo hii uweze amini kwamba alikuja watu wa vikoba hapa. Unaambia mwanamama alikopa si hela wapi? Huko mtu anayemdai alikuja kufanya, alikuja kudai hela, na akamwambiaje, mimi nakupa siku mbili, nataka pesa yangu uweze kunipatia tena haraka sana, naitaka hela yangu, mpuzi niniwe. Na baada hapo moja kwa moja kwa bidada akameweza kuondoka zake bwana, lakini ndio ni kwamba alikuwa amemsimu mwanamama kuwa anampa siku hizi mbili aweze kumtafutia hela yake. Naambia mwanamama maisha yake ni magumu kinoma noma, na sio kwamba pesa hawana, pesa ipo ya kutosha, lakini ndio ni kwamba mshikaji ni kauzu kinoma noma, hataki kutoa pesa yeyote kuweza kumpatia mwanamama wala kuwapatia hawa watoto bwana. Basi moja kwa moja ni kwamba Anita alivyofika kama amemkumbatia mwanamama na kuweza kumpa moyo, maana ndio ni kwamba mwanamama anapitia wakati mgumu kinoma noma bwana, na isitoshe ndio hivyo ni kwamba hapo alipo ana mimba. Basi mwana tunaona siku nyingine tena hapa tunamuona Anita kama mfanyaje, akawa anaendelea na kuuza zake mandazi kama kawaida bwana. Inabidi auze tu mandazi maana hamna namna yoyote. Na tunakuja upande wa pili tunamuona nani? Tunamuona Feu alikuwa analia kinoma noma, alikuwa anamtaka nani? Anamtaka Anita. Na mama hapa alikuwa anaendelea kumbembeleza Feu bwana aweze kutulia, maana ndio ni kwamba Anita ameenda kutafuta pesa ili waweze kula bwana. Na Feu hapa alikuwa anadai kuwa njaa inamuuma kinoma noma toka jana jana. Kwa hiyo anachohitaji ni msosi, lakini mwanamama akasema humu ndani hamna chochote. Ngoja tumsubirie Anita aweze kurudi na mwisho wa siku tuweze kufanya, tuweze kupika chakula, tuweze kula bwana. Sina wakati mmoja kwa moja ni kwamba Anita kweli Mungu alimsaidia, aliweza kumaliza mandazi haraka haraka na aliweza kurudi bwana. Sasa uweze amini kwamba Feu alimkumbatia Anita hadi sio poa bwana. Sasa akamwambia dada, njaa inaniuma mimi bwana, mimi sijala chochote, njaa inaniuma. Akamwambia usijali mdogo wangu bwana, mimi nimefika, ngoja niandae chakula haraka haraka tuweze kufanya, tuweze kula bwana. Basi Anita kama amemtuliza pale mdogo wake bwana. Na uweze amini baada ya muda tunamuona mshikaji hapa kama ametulia zake, na wakati mmoja kwa moja kama amekuja nani? Amekuja Anita bwana, kamletea msosi. Uweze amini kwamba mshikaji lenyewe alitoi hela ya kula, lakini wakati wa msosi linahitaji msosi mzuri liweze kupatiwa bwana. Sasa na hapa moja kwa moja likali imefunua msosi, chakula gani tena hichi jamani? Mbona chakula hakina nyama? Akasema mimi sina pesa yoyote ya kuweza kufanya, ya kuweza kununua nyama. Akasema mna pesa kuweza kununua nyama kivipi kivipi? Kwa mimi leo wali mkavu si ndio? Akamwambia mboga hamna, mboga hamna kivipi? Akamechukua kile chakula kamwagia bwana. Uweze amini kwamba mshikaji ni katili kinoma noma. Yaani mshikaji ni katili, utazani sio watoto wa dadake hawa wanaowafanyia hivyo bwana. Na baada ya moja kwa moja ni kwamba mshikaji akawa ameinuka zake, na hii imekuwa ni kawaida yake mshikaji kuwanyanyasa hawa watoto. Hawajali hata kidogo na atimizi ile ahadi yenye alikuwa amemwahidi dada yake. Na uweze amini baada ya muda ni kwamba mshikaji kama ametulia zake huku, mwanamume aliweza kupata taarifa kwa mshikaji alichokifanya sio kizuri bwana. Sasa uweze amini kwamba mwanamume alikuja kumwashia moto kinoma noma mshikaji, akamwambia ni wewe una roho mbaya sana wewe baba wewe. Wewe baba una roho mbaya. Kwa nini unawatesa vile watoto wale? Kumbuka wewe ulimwahidi dada yako kuwa utawatunza wale watoto, na kumbuka hizi mali zote ni za wale watoto. Wewe unavyofanya sio vizuri. Haya, umewaachisha shule sasa hawaendi shuleni wale watoto. Wanabaki wanashinda hapa nyumbani. Eti unadai pesa hauna, wakati pesa unazo za kutosha tu za kuweza kuwalipia wale watoto ada hata miaka 10, miaka 20 huko. Eti leo unasema eti sijui hela hauna, sijui nini eh? Sio vizuri unavyofanya mwanaume, sio vizuri kabisa. Mimi sijapenda hata kidogo. Kwanza hata humu ndani mwenyewe hata pesa ya kula yenyewe uachi. Haya, mtoto anaenda kupambana huko, anauza mandazi, anauza mandazi, tunanunua chakula, tunakupatia chakula, unakuja unamwagia. Ndio nini hivyo unavyofanya? Mshikaji kamshika akasema unasemeje? Nitakutembezea kichapo wewe mwanamke wewe, kudareki zako na batu na mimba. Nini? Nitembezee kichapo uone kudareki zako. Nitembezee kichapo. Wewe unaiti una nguvu sana. Nitembezee kichapo afu uone cha moto. Ese uweze amini kwa mshikaji alikuwa anamstai tu bidada hapa eti kisa na mimba bwana. Isingekuwa na mimba bidada leo hii angekula kichapo huyu, angetembezewa torati hadi sio Poa bwana. Na bidada naye alikuwa anakaza kinoma noma, maana anajua mshikaji hawezi akamtembezea kichapo bwana. Aliona hapa ndio muda wa kuweza kumwambia makavu bwana, maana ndivyo nilikuwa mshikaji amezidi. Yaani mshikaji ni mnyanyasaji hadi sio poa bwana. Sina. Baada hapo moja kwa moja nilikuwa mshikaji akamfanya kama ameweza kuondoka zake, lakini ndivyo nilikuwa bidada hakupenda hili swala bwana, maana mshikaji yani amekuwa ni mtu fulani hivi mkatili hadi sio poa. Basi bwana, tunaona ni kitime fulani hivi tunaona familia leo hii ilikuwa imekusanyika na kana pata zao matunda hapa, vitu fulani hivi amazing kinoma noma bwana. Na mshikaji alikopo zake busy hapa kuchezea simu, lakini Anita akamwambia mjomba, si ungekula kwanza ndio uanze kuchezea simu bwana, sio vizuri kuanza kutumia simu ukiwa unafanya ukiwa unakula. Aisee, uweze amini kwamba alikuwa amefanya makosa makubwa sana. Akasema unasemaje wewe mpuzi kudadeki zako wewe? Kwa hiyo mimi ninavyoongea na simu wewe kinakuuma. Kwanza una mamlaka gani ya kunizuia mimi nisiongee na simu? Akasema sio vizuri unavyofanya bwana, mtoto tu ameongea. Ameongea kivipi kudadeki zake? Ameshaanza kunitawala, si ndio? Eh, ameshaanza kunitawala. Ndamtimua mimi kwenye hii nyumba kudadeki zake. Kwanza amkeni hapo msepe, maana sitaki niwaone hapa. Aisee, uweze amini kwamba Feo akasema anko wewe utupendi wewe. Mimi mwenyewe pia nakuchukia anko sana, nakuchukia sikupendi. Mwana akasema unaona sawa, watoto hawakupendi wewe. Kwanza toka lini mimi nakula na watoto hapa mezani? Akasema sisi tunaondoka anko bwana, kwanza hatukupendi hata kidogo wewe. Sasa uweze amini kwamba Feo akawa ameondoka zake, naye Anita kama ameamka zake kama mfanyeje, akawa ameondoka zake. Maana ndio ni kwamba mshikaji ni njunju hadi sio poa bwana, yeye anawanyanyasa watoto hadi sio poa bwana. Mwanamume akasema sio vizuri unavyofanya bwana, ilibidi tukusanyike wote tuweze kupata chakula hapa kwa amani, lakini wewe unajifanya sijui kichwa chako box, baki mwenyewe bwana. Sasa ni kwamba mwanamume naye kama inuka zake akamfanya kama ameondoka na kama amemwacha mshikaji peke yake pale, anapiga zake nini, anapiga zake msosi. Basi bwana, tunaona siku nyingine tena leo hii, huwezi amini kwamba Anita anavyorudi zake kwenye harakati zake, huwezi amini kwamba alifika hapa, alimkuta nani? Alimkuta mwalimu amewatembelea siku ya leo hii bwana. Sasa huwezi amini kwamba mwalimu alivyoona watoto kimya hawaji shuleni, basi moja kwa moja ilibidi afanyeje? Haja atembelee bwana, aweze kujua tatizo ni nini bwana. Maana ndivyo ni kwamba watoto waliacha kabisa kuja shuleni bwana, kutokana na daiwa. Ni kwa mwalimu alikuja kuongea na nani? Alikuja kuongea na wazazi wa bidada hapa ili waweze kufanya waweze kulipa ada bwana. Lakini bidada alimwambia ase, sisi mjomba wetu ni mkali kinoma noma, tena na mpate kuondoka kabla hajaja, maana akija hapa anaweza kuvutia hata mapanga, yani hataki kusikia maswala ya ada, hataki kusikia sijui maswala ya nini. Akasema hapana bwana, mimi nimekuja niweze kuongea naye na ndio kitu kilichonileta hapa. Inabidi nyie muweze kwenda shuleni, sio vizuri bwana, nyie watoto wadogo bado, kwa inabidi muweze kufanyaje, muweze kusoma. Hii tabia yako ya kuuza mandazi huko barabarani mimi sijaipenda hata kidogo bwana. Ndio maana nimekuja kuongea na wazazi wako niweze kufanya niweze kulikomesha hili swala lisiweze kutokea tena bwana. Sasa ni kwa mwanamama alikuja kumtetea nani? Alikuja kumtetea hapa Anita asiweze kurudia tena kuuzauza mandazi huko barabarani. Anita inabidi aweze kwenda wapi? Inabidi aweze kwenda shuleni bwana. Lakini ndio ni kwamba mwanamama alisubiria kinoma noma, lakini ndio ni kwamba mshikaji hakuweza kufanya, hakuweza kuja bwana. Sasa basi moja kwa moja ni kwamba mwalimu akaona fanyaje aweze kuondoka zake bwana. Sasa huku upande wa nje tunamuona mwanamama. Sasa uweze amini kwamba mwanamama yeye alifika zake kwa kama ametulia zake huku nje, akaa na hesabu zake kibunda bwana. Akasema mambo si haya bwana, pesa hii hapa. Sasa uweze amini kwamba mwalimu akawa anatoka pale anamuona mwanamama pale anahesabu zake kibunda siku ya leo hii bwana. Sasa mwanamama anafurahi pale, anahesabu zake kibunda, mambo si ndio haya, anafurahi hadi sio poa bwana. Mwanamama anageuka, anashangaa anamuona mwalimu, akawa anashangaa, mwalimu kimekuleta nini hapa? Akasema nimekuja kwa ajili yenu. Ah, akashangaa umekuja kwa ajili yetu kivipi bwana? Mbona sijaelewa bwana, na umekuja bila taarifa. Akasema nimekuja hapa baada ya kumuona Anita anauza mandazi. Akasema anauza mandazi? Ndiyo anauza mandazi. Akasema sio vizuri bwana, yule inabidi asome, na ukumbuke kuwa Anita ana akili sana shuleni bwana. Kwa hiyo hili swala la kutokuja shuleni, serikali lazima itafuatilia iweze kujua kwa nini Anita haji shuleni. Wakigundua kuwa Anita anauza mandazi huko barabarani, ni kwamba nyie mtaingia kwenye matatizo. Lakini mwanamume akasema mimi sina tatizo bwana, ni kwamba mjomba wao ndio mwenye tatizo, hataki kufanyaje, hataki kulipa ada bwana, na si humu ndani hatuna kitu chochote cha kuweza kutuingizia kiasi cha fedha bwana. Kwa hiyo ndio maana Anita unamuona anaenda wapi? Anaenda huko barabarani kuuza mandazi ili mradi tuweze kupata chochote kitu. Si unajua mimi mwenyewe hali yangu sio nzuri. Bora wewe uende ukauze mandazi huko barabarani, lakini sio mtoto mdogo kama yule. Yule mtoto mdogo inabidi aweze kwenda shuleni. Sio vizuri mnavyofanya bwana, kwamba nyie mtaingia kwenye matatizo wewe pamoja na mume wako kwa hili swala lenye mnalifanya bwana. Sema mwanamume akasema mimi sipo, mimi sipo, mbona nishakwambia mimi sipo jamani. Lakini mwanamume akamwambia serikali haitajua mjomba wao wala shangazi yao bwana, itawachukua nyinyi wote, maana nyinyi si ndio walezi wao. Wazazi wao wanavyokufa si waliwaacha mikononi mwenu wale watoto. Kwa hiyo moja kwa moja ni kwamba serikali itakuja kufanya, itakuja kudili na nyinyi bwana, wala haitadili si na mjomba wake si na nani. Baada hapo moja kwa moja ni kwamba mwanamume akamfanya kama ameweza kuondoka zake. Sasa ni kwamba mwanamume akana shangaa, mambo gani tena jamani? Kweli mimi na hali yangu kweli nitauza mandazi kweli jamani? Hizi shida gani hizi jamani? Sasa naweza amini baada ya muda ilibidi Anita pamoja na mdogo wake waweze kufanya waweze kurudi shuleni bwana. Na leo hiyo akawa amejiandaa zao hapa kwa ajili ya kwenda wapi? Kwa ajili ya kwenda shuleni bwana. Wakati mmoja kwa moja ni kwamba mlango kama umeweza kufunguliwa, na wakati mmoja kwa moja kama amekuja nani? Amekuja mjomba wao bwana, ambaye anaenda kwa jina nani? La Matias bwana. Sasa uweze amini kwamba mshikaji akawa amekuja na kiasi cha fedha akampatia Anita, akamwambia Anita, hebu nenda sokoni kanunulie vitu hivi hapo vyenye nimeviandika kwenye hilo karatasi. Anita kana shangaa, mimi nataka niende shuleni. Akasema nimekwambia nenda kanunulie vitu vyenye nimeviandika kwenye hivyo karatasi. Tena haraka haraka Nenda kanunulie hivyo vitu. Asa mjomba, lakini sokoni kule ni mbali mjomba. Asa wewe unabishana na mimi si ndio? Unabishana na mimi, nimekwambia nenda haraka haraka sokoni kanunulie vitu hivyo vyenye navihitaji. Wewe mpuzi, ni kuladeki zako. Umekuwa sasa unaanza kujibishana na mimi si ndio? Basi moja kwa moja Anita ibidi afanye aweze kukubali tu, maana ndio hivyo ni kwamba mjomba wake ni gaidi hadi sio poa bwana. Akisema alete vya kuleta hapa anaweza katembezea kichapo hadi sio poa bwana. Basi moja kwa moja ni kwamba mshikaji akawa anamsisitiza pale kuwa asiweze kufanya, asiweze kuchelewa huko anakoenda bwana. Na uweze amini kwamba mshikaji anamtuma Anita aende huko sokoni, hata nauli hajaweza kumfanya, hajaweza kumpatia. Yaani Anita aenda akafuata hivyo vitu na atembee kwa mguu bwana. Sasa huyu mshikaji ni njunje hadi sio poa bwana. Na Feo kama mwambia Anita hapa nikusindikize, lakini Anita akamwambia wewe tulia zako nyumbani bwana. Mimi muda si mrefu nakuja. Hebu niende nikamnunulie mjomba hivi vitu vyenye anavitaka, na muda si mrefu kama ndawai tutaenda wapi? Tutaenda zetu shuleni. Na uweze amini baada ya muda ilibidi Anita aende zake sokoni huko akafuata hivyo vitu vya mshikaji. Sasa unaambia vitu vilikuwa vingi kinoma noma. Naambia Anita alitembea umbali mrefu hadi sio poa bwana. Sasa alikuwa amechoka na ilikuwa ni barabarani bwana. Na uweze amini kwamba Anita wakati anatembea tembea pale, sasa uweze amini kuna gari lilifika likamgonga pale, maskini ya Mungu. Anita aligongwa. Na tunakuja upande wa pili tunamuona mwanamama bwana. Sasa baada ya kuambiwa na mwalimu mkuu aweze kuachana hizo tabia za kwanza kumtuma mtoto kwanza kuuza nini, kuuza mandazi huko barabarani, aliamua yeye mwenyewe aweze kuingia wapi, aingie barabarani kwa ajili ya kuuzauza matunda ili aweze kupata chochote kitu bwana. Sasa hakutaka tena kuanza kumtumikisha Anita kwanza kuuzauza nini, kuanza kuuzauza mandazi. Kwa alitaka moja kwa moja Anita aweze kufanya, aweze kusoma na aweze kuendelea na shule kama kawaida bwana. Uweze amini kwamba mwanamama akiwa kwenye harakati zake hapa, simu yake iliita na zilikuwa ni taarifa mbaya kinoma noma, maana ndio hivyo ni kwamba aliweza kuambiwa kuwa Anita yuko hospitalini na hali yake ni mbaya kinoma noma bwana. Sasa na huyu mwanamama anampenda Anita, hey, anampenda Anita hadi sio poa bwana. Sasa kama mtoto wake, yani isipokuwa tu ni yule mshikaji hawapendi wale watoto hadi sio poa bwana. Na uweze amini kwamba aliweza kutimba hapa, aliweza kutimba hospitalini kiwemo na mshikaji mwenyewe bwana. Sasa uweze amini kwamba mshikaji ndiye aliyesababisha hayo yote na kama amekuja naye hospitalini. Uweze amini kwamba mwanamama naye kama ametimba hapa alikuwa wangu wangu, mtoto wangu yuko wapi jamani, mtoto wangu yuko wapi? Akasema ndio hivyo ni kwamba hali yake ni mbaya bwana. Wakati mmoja kwa moja kama amekuja nani, amekuja nesi hapa na kama amemwambia kuwa mtoto hali yake ni mbaya kinoma noma bwana. Maana ndio hivyo ni kwamba aligongwa na gari. Mwanamama akasema jamani, please naombeni mpate kumsaidia mwanangu, naombeni mpate kumsaidia. Mtoto yuko salama, ila ndio hivyo ni kwamba kwa saizi yupo kwenye koma bwana, jitambui hata kidogo. Sasa kwenye koma ndio mtoto yupo kwenye koma bwana, kwa hatujui siku gani ataweza kufanya, ataweza kuamka. Kwa cha kufanya hapa inabidi mfanye muweze kufuata taratibu zote za hapo hospitalini bwana. Na baada hapo moja kwa moja ni kwamba nesi akamondoka zake bwana. Sasa ni kwamba mwanamume alikuwa analia kinoma noma, akamwambia ni wewe, ni wewe ndio uliyesababisha wewe. Mshikaji akawa anamuomba msamaha, lakini mwanamume alikuwa ni mkali kinoma noma. Maana anajua ni huyu mshikaji ndiye aliyesababisha bwana. Watoto wale ilibidi waweze kwenda shuleni, lakini yeye upuuzi upuuzi wake bwana kana mtuma mtoto aweze kwenda wapi, aweze kwenda sokoni. Na mwanamume alimwambia yule mtoto kimkuta chochote kitu ni kwamba mimi na wewe ndio basi tena. Mimi na wewe ndio tutaishia hapa bwana. Sasa ni kwamba mshikaji akawa anamuomba mwanamume msamaha, lakini mwanamama hakuwa tayari kuweza kumsamehe mshikaji bwana. Kwa sababu gani? Mshikaji ni mpuzi kinoma noma. Yaani watoto wa dada yake anawatesa vile. Watoto wa dada yake tena zile mali zote zile ni za wale watoto, lakini huwezi amini kwamba mshikaji anawatesa kinoma noma bwana. Mwanamama akamwambia hebu nitoka huko mpuzi, unanimuomba msamaha nani? Na baada hapo huwezi amini kwamba mwanamama kamfanya kama aweza kuondoka zake bwana. Mshikaji akawa anashangaa, ndio hivyo tayari amfanyaje, ameshavurunda hapo alipo bwana. Amefanya maisha ya mtoto yamekuwa kwenye hali ngumu hadi sio poa bwana. Huku panda pia tunamuona Anita. Huwezi amini kwamba Anita hapo alipo hajitambui hata kidogo bwana, yupo kwenye koma, ni kutokana na ajali yenye alikuwa amepata, ilikuwa ni ajali mbaya hadi sio poa bwana. Mwanamume akawa analia kinoma noma, akamwambia mpuzi kudadeki zako, hebu naomba upate kuondoka kwenye chumba. Sasa please mke wangu, nimekuja kumuona mtoto jamani, mke wangu naomba upate kunisamehe. Nikusamehe? Nikusamehe kivipi? Hivi unaweza kurudisha hali ya huyu mtoto venye ilikuwa mwanzo? Kwa ajili ya upuuzi upuuzi wako wewe. Kila nilivyokuwa nakwambia wewe badilika badilika usikie. Haya sasa ona kilichomkuta huyu mtoto. Hivi unafikiri hata dada yako anajisikiaje huko kwenye yupo? Asiweza amini kwamba bidada alikuwa amejisikia vibaya sana mshikaji kutokana na vitu vyenye anavifanya. Sio vitu vizuri hata kidogo bwana. Ameachiwa mtoto hawezi kuwatunza watoto, lakini cha ajabu ni kwamba yeye anawanyanyasa watoto. Uweze amini kwamba mshikaji alipofika zake nyumbani ni kwamba alikuwa analia tu. Analia, anajutia nini hichi chenye amekifanya. Kweli alikuwa anawatesa watoto, anawanyanyasa, hawalipii ada, watoto wanafukuzwa shule, mara hela ya chakula nyumbani hatoi. Vyote hivi ni kwamba mshikaji alikuwa anajikuta anajutia hadi sio poa bwana. Akana muomba msamaha dada yake aweze kumsamehe huko aliko. Maana ndio hivyo ni kwamba hakuweza kutimiza yale majukumu yake yenye alikuwa amemwahidi dada yake kuwa atayatimiza bwana. Na uweze amini kwamba mwalimu naye alikuja kumwashia moto kinoma noma bwana mshikaji bwana. Na kana dai kuwa nilikutafuta kwa kipindi kirefu sana nikwambie hizi tabia zako sio nzuri. Haiwezekani unanyanyasa watoto wa dada yako kweli. Damu yako kabisa ile unainyanyasa. Hivyo una shida gani wewe jamani, wewe baba wewe? Mpaka inafika hatua hata ada ya shuleni unashindwa kuwalipia kweli. Hivi wewe baba wewe una shida gani wewe? Tena na kwa taarifa yako tena una bahati sana. Nilibaki kidogo mimi tu niende polisi nikakufungulie kesi wewe baba, kutokana na unyanyasaji unaoufanya. Leo hii ona kwa upuuzi wako umesababisha mtoto yupo pale kitandani. Anaendelea kupambania uhai wake kwa ajili ya upuuzi upuuzi wako. Hivi unafikiri huyu mtoto angepoteza maisha ingekuweje? Ungemwambia nini dada yako wewe kwa kile kitu ulichokifanya? Kwa kweli mimi sijapenda hata kidogo bwana sena. Uweza mimi kwa mwanamume kama mfanya kama ameweza kuondoka zake yani. Naambia Mshikaji alikuwa analaumiwa yani kwa kile kitu ameweza kukifanya, maana ndio hivyo ni kwamba alikuwa amefanya upuzi hadi sio poa bwana. Na uweze amini kwamba mshikaji pamoja na mwanamama yani ni kwamba azivi hata kidogo bwana. Kwa mwanamama ameamua kumkaushia mshikaji mazima yani, akamwambia yani mimi sitaki kuongea na wewe mpaka yule mtoto atapokuwa mzima ndio mimi nitaongea na wewe, la sivyo hey, humu ndani lazima mtachimbika. Na baada hapo moja kwa moja kwamba bidada akamfanya kama ameweza kuondoka zake kamwacha mshikaji. Mshikaji kana shangaa, mambo gani haya sasa jamani? Na uweze amini kwamba bidada alifanya, alikuwa anakuja zake hospitalini huku kumtembelea mtoto, anamchukulia uangalifu kama kawaida bwana. Kama nilivyokuambia kwa huyu mwanamama yeye anawapenda hawa watoto na aliwapenda kama watoto wake bwana. Ni vile tu mshikaji yeye alikuwa hawapendi hawa watoto bwana, lakini mwanamama yeye alikuwa anawapenda watoto na alikuwa anawajali chochote alichokuwa anakitaka alikuwa anawapatia. Ni vile tu mshikaji alikuwa ni kaksi hadi sio poa bwana. Na uweze amini kwamba mshikaji leo hii alikuwa amekuja na chakula aje amletee mwanamama bwana. Maana ndivyo nilikuwa mwanamama muda wote anakuwa hospitalini bwana. Na mwanamama alivyogeuka akamuona mshikaji, sio naambia alikuwa na hasira hadi sio poa bwana. Mshikaji akasema nikuletea nguo upate kubadilisha mke wangu. Akamwambia umeniletea nguo kudadeki zako wewe, naomba upate kuondoka. Naomba upate kuondoka na hizo nguo zako, mimi sitaki nikuone. Sio vizuri unavyofanya wewe. Sitaki nikuone, yani sikutaki hapa. Naomba upate kuondoka. Mshikaji akasema please nakuomba. Nimkwambia sitaki nikuone, ondoka zako kudadeki zako wewe. Mtu gani unakuwa na roho mbaya kiasi hicho? Watoto wa dadako unawanyanyasa kiasi hicho. Leo hii unataka kumpotezee maisha binti wa watu mwenye hana hata kosa, hana hata hatia. Unataka kumpotezee maisha. Hivi kwa nini unakuwa na roho mbaya sana wewe baba wewe? Hivi usi sana mtoto wako huyu kweli? Naomba upate kuondoka, mimi sitaki nikuone hapa. Ondoka zako wewe. Ona mtoto anapambania uhai wake hapa kwa ajili yako, kwa ajili ya upuzi wako. Naomba upate kuondoka ese. Unaambia mshikaji alikuwa amekosea sana bwana. Lakini ndivyo nilikuwa mshikaji ilibidi afanye aweze kumwachia mwanamama pale nguo na mwisho wa siku aweze kuondoka, maana ndivyo nilikuwa mwanamama alikuwa hataki hata kumuona mshikaji. Lakini uweze amini kwamba siku hadi siku ni kwamba hali ya Anita ikawa inaendelea kutengamaa bwana. Leo hii akawa vidole vyake anavitikisa hapa. Na uweze amini kwamba fahamu zake ziliweza kurudi, yani naambia madaktari walipambana kinoma noma kuweza kurudisha uhai wa nani? Uhai wa Anita bwana. Na Anita hali yake iliweza kurudi kama kawaida, na leo hii uweze amini kwamba mdogo wake pia naye alikuja hospitalini kwa ajili ya kumtembelea bwana. Wakati moja kwa moja kama amekuja mshikaji naye kuja kumtembelea nani? Kumtembelea Anita. Lakini ndio hivyo ni kwamba Anita hakutaka hata kumuona mshikaji bwana. Sasa ni kwamba mshikaji ajisikia vibaya kinoma noma. Unaambia mshikaji sasa amebadilika, sio kama yule wa mwanzo bwana mwenye alikuwa na roho mbaya. Na uweze amini kwamba mshikaji alimuomba msamaha Anita pale na akamwambia kama hutaji kuniona basi moja kwa moja mimi naondoka. Lakini Anita akamwambia mjomba, usiondoke bwana, nilikuwa nakusikia vyote vilikuwa unaongea, unaniomba msamaha, unajutia. Kwa kweli mimi nimekusamee mjomba wangu bwana, na mimi nataka tuendelee kuishi kama familia na tuendelee kupendana siku zote bwana. Sasa uweze amini kwamba mshikaji alifurahi kinoma noma baada ya kusikia kuwa ameweza kusamehewa na nani? Na mtoto wa dada yake bwana, ambaye ni nani? Ni Anita, maana yeye ndiye alikuwa amemsababishia matatizo bwana. Sasa mshikaji alishukuru kinoma noma na alimwahidi Anita kuwa yeye kuanzia leo hii atawachukulia uangalifu yeye pamoja na mdogo wake na kila kitu atahakikisha kitakuwa sawa bwana. Uweze amini kwamba mshikaji dakika za mwishoni anakuja anabadilika kinoma noma na kuwa mtu safi hadi sio poa bwana. Sasa kwa ajali watoto wa dada yake kama watoto wake. Na huu ndio mwisho wa picha yetu. Asante kuwa nami mwanzo mpaka mwisho. Usisahau kusubscribe, comment na kushare.